People. Hallelujah, beloved people. As you can see, I have just come back from doing evangelism. I went to preach and now I am back. I went to share with the people the good news of our Lord Jesus Christ. Because let me tell you, beloved people, this life without Christ Jesus is very useless, is vanity. Life without Christ Jesus is meaningless. Why am I telling you this? I remember very well when we were growing up, while I was still schooling, while I was in primary school. Now listen to me very carefully and very well. Najua vizuri kuna watu ambao wanapenda raha, wanapenda anasa ya hii dunia. Ati wanaona sasa hiyo ndio maisha mzuri, hiyo ndio maisha bora, ati kufurahia maisha, kuenjoy life. Wanasema ni kuenjoy life. Wana enjoy life in sin. They are enjoying life in sin. Now, once upon a time, there was some couple, a husband and a wife. And a husband really loved life of wickedness. To him, he was enjoying life. To him, that is the meaning of enjoying life. He really loved sexual immorality, to be specific. He was moving up and down looking for ladies to fall in love with, the love of the devil. To him, that is now love of life. Now, he was leaving behind his wife at home and going outside to look for women to fall in sexual immorality with. To him, he was enjoying life. And that was now the real meaning of enjoying life. Mpendwa, wacha nikwambie siku ya leo, raha na anasa ya hii dunia, raha ya shetani haiwezi kukusaidia. Ni kitu nafurahia kwa muda mfupi sana. Now this is what happened. Wakati huyu bwana alikuwa anasema sasa yeye anaponda raha, anafurahia maisha, anatoka, anatembea, anaenda kutafuta wanawake huku nje, amewacha bibi nyumbani. Yeye akaendelea, anaona sasa maisha ni raha, kaona maisha ni raha, anafurahia maisha. Akaendelea hivyo, miaka zikasonga, hatimaye alikutana na mwana si wake. Now at this point in time, let me put my equipment aside and tell you the real story. Let me put it aside and tell you the real story. Sometimes it is good to talk. Niwapatie experience wale ambao wanasema ati sasa hao wanataka kuponda raha, ati wewe sasa kazi yako ni kupea watu mimba alafu unatoroka, unapotea, umekuwa jambazi, umekuwa mkora. Unaona ati sasa hiyo ndio raha. Mpendwa, raha ya shetani ni ya muda mfupi sana. It does not last for long. The pleasures of the devil, enjoying life in sin, thinking that now you have made it in life. Wacha nikwambie siku ya leo, raha ya shetani ni ya muda mfupi sana. Wachana na shetani na raha yake na vitu zake, mfuata Mungu. Sasa huyu mpendwa alienda akaponda raha, akaponda raha, Hatimaye alirudi nyumbani na virusi, akaambukiza bibi yake, wakaendelea kuishi bila kujua wako na virusi ndani ya nyumba. Virusi imewasili iko kwa nyumba. Sasa bibi alianza kugonjeka, akagonjeka, anaenda hospitali, anarudi, mara anatibiwa malaria, anatibiwa nini, ugonjwa haiishi. Anashinda tu, anarudi hospitalini, anarudi hospitalini, anarudi hospitali, anarudi hospitali, wanapima magonjwa, hapatikani na ugonjwa yoyote. Unajua kitambo haikukuwa kama saa hii. Ukienda hospitalini lazima upimwe hadi virusi. Kitambo mambo ilikuwa tofauti. Sasa wacha niwaambie wapendwa, bibi aligonjeka, akagonjeka, virusi ikamkula ikamkula, na bwana bado ako tu sawa, ako tu very healthy, mwili iko sawa, kila kitu iko sawa. Hatimaye bibi alienda hospitalini akapimwa. Bibi alienda hospitali akapimwa, akapatikana ako na virusi. Na wakati alipopatikana kuna virusi, virusi ilikuwa imemkula, imemkula, mwili imekuwa ndogo, amebaki amekonda mpaka amebaki tu mfupa tu hivi. Sasa wakati aliporudi nyumbani, wakati alirudi kwa boma, alikaa chini akaanza kuwaza na kuwazua na depression, akaanza kulia. Wewe wazia, mama mkubwa mwenye ako na familia na watoto, watoto wako wamekaa mbele yako, alafu unaanza kulia na kuomboleza, nasema "Eee, eee, nitakufa, nitakufa na nitawacha watoto wangu, nitakufa na nitawacha watoto wangu, watoto wangu watateseka." Alilia, mama mkubwa analia mpaka machozi natoka, kwa sababu sasa kuna matumaini. Wewe virusi imesha kukula mpaka umebaki mifupa hivi. Hata ukianza kumeza ARVs, you cannot get any help, you cannot recover, you cannot get well, there is no any solution left with you. Yani you are just there now to live for very few days and then you shall depart. Na kwa hakika aliishi kwa muda mfupi, kisha akakufa, akawacha watoto. Ninachowaambia siku ya leo ni hii wapendwa, wachana na raha ya hii dunia, pokea Yesu Kristo, tembea katika utakatifu, wacha kupenda raha na anasa ya hii dunia yenye haitakuwa kwa muda mrefu. Na anasa ya hii dunia ni ya muda mfupi sana. Maisha ya dhambi ni ya muda mfupi sana. Unaweza fikiria ati sasa umefika, sasa wewe ni kukunywa pombe, kukunywa bia na kulala na bibi za watu na kupea mimba, kupeana mimba kwa bibi za wenyewe, kupea wasichana ya wenyewe mimba, alafu unatoroka. Yaani umekuwa mkoro, umekuwa jambazi, umekuwa gaidi, alafu nafikiria ati ndio maisha mzuri. Mpendwa, shetani anakudanganya. The devil is lying to you, and when he will caught up with you, that is the day you will regret. Kwa hivyo wapendwa, hii maisha bila wokovu ni bure. Hii maisha bila Yesu Kristo ni bure. Ndio kwa sababu mimi natembea nikihubiria watu waokoke, wache dhambi, waingie mbinguni. Maisha ya mbinguni ndio maisha bora. Hapa duniani tuko hapa kwa muda mfupi sana. Kwa nini shetani akudanganye ati sasa wewe ponda tu raha, ati bro, ponda raha, kunywa pombe, kunywa bia, pea bibi za wenyewe mimba, pea watu mimba jinsi unavyoweza.
The devil is deceiving you, na wewe umefurahia tu, shetani anakudanganya, yaani amekupofisha. Sasa wewe anakudanganya, alafu wewe unaona tu ndio maisha mzuri. Sasa ati kutembea huku nje, kukunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni, na kupea bibi za wenyewe mimba, kupea watoto wasichana wadogo mimba, alafu unaona ndio maisha mzuri. Wacha nikuambie siku ya leo, raha ya hapa duniani ya shetani ya dhambi ni ya muda mfupi sana. Afadhali wewe siku ya leo ufanye uamuzi wa kumfuata Yesu Kristo na utapata usaidizi. Lakini ukiona sasa ati wewe sasa umefika, uko na pesa, hizo pesa ndio sasa unatumia kuvuta wasichana wa mama karibu na wewe ili ulale nao wapatie mimba. Saizi hata tunavyoongea hivi haujui uko na watoto wangapi. Yaani wewe umepeana mimba mpaka hata hujui. Hata hujui ni wangapi umeshawapea mimba, alafu naona ndio maisha mzuri. Ati wengine sasa wanasema ati oh, for you to have a family you don't you, it is not a must for you to marry to have a wife. The devil is lying to people. Ati you can plant a family even without marriage. That is not according to the word of God. That is against the word of God. Na wale wote ambao wamekataa kufuata neno la Mungu, mpendwa, unajiwekelea ghadhabu ya Mungu. You are storing up yourself against the wrath. You are storing for yourselves the wrath of God. You are storing up yourself the wrath of God. And remember very well that the wrath of God endures forever. The eternal judgment of God for the sinners, for them that have rejected the truth of God, for them that have rejected to follow Jesus Christ, they are storing up the wrath of God to themselves. Haleluya. Na wacha niwaambie wapendwa, siku ya leo, jehanamu si raha. Jinsi ninavyoona watu huku nje ati mnadanganywa ati sasa oh, ati tukienda huko jehanamu sasa tutakutana, alafu tutakuwa wengi, nitakutana huko na marafiki, alafu tuanze kuponda raha, ati tutengeneze party, ati unajua sasa sitakuwa huko peke yangu. Shetani anakudanganya. Shetani anakudanganya. Na wacha nikwambie siku ya leo, jehanamu si raha. Huko ni mateso na kulia na kusaga meno kila siku, hakuna hata siku ya kupumzika. Hivyo ndivyo Biblia inavyotueleza kwa ya kwamba jehanamu ni kulia na kusaga meno. Mpendwa, huko hakuna raha, huko ni kilio na kusaga meno na kuanza kuregret, yaani unaanza kuwaza na kuwazua jinsi Mungu alivyokupenda akakupa nafasi nyenyekevu upate kutubu na kuacha dhambi, lakini wewe uliona hiyo ni mchezo. Wewe ulichukulia kimzaha, uliona upendo wa Mungu Baba ni raha kwako. Mungu alikupea nafasi akakuwa mnyenyekevu, akakungojea wewe upate kutubu uache dhambi, lakini ulikataa. Uliona uzuri wa Mungu, uliona the kindness of God for you, you took it for granted and continue in your wickedness, and now here is the wrath of God. Wapendwa, ghadhabu ya Mungu si raha. Mtu asikudanganya ati jehanamu huko utakutana na marafiki alafu mwanze kupiga mastori mkichekacheka. Huko hakuna kucheka, ni kulia usiku na mchana. Hakuna chakula huko, hakuna maji, hakuna kila kitu. Ni kulia na kusaga meno na kuomboleza, na ukishafika huko hautawahi toka nje. Ati unaenda kupumzika. Kuna kupumzika huko, utakaa huko kila siku na Mungu atakupea mwili yenye inaweza kusustain hiyo ghadhabu. Ndiposa siku ya leo ninawaambia ya kwamba fuata Yesu Kristo, wacha dhambi, okoka, kuwa mtu wa Mungu, kuwa mtu mwenye anapenda Mungu, Mtu mwenye anapenda mambo ya Mungu, wacha kupenda maovu, wacha kupenda uovu. Nimewapea hadithi ya kwamba raha ya hii dunia ni ya muda mfupi sana na hutaifurahia sana. Life in sin is very, very short-lived. You can only enjoy life in sin for a very short period of time, and then you catch up with the judgment of God. Utafurahia maisha katika dhambi kwa muda mfupi sana, kisha ukutane na ghadhabu ya Mungu. Na ghadhabu ya Mungu si mchezo, mpendwa. Na Biblia pia inatueleza ya kwamba mshahara ya dhambi ni mauti, ni kifo. Ndio kwa sababu naona hata watu wengine wanakufa mapema sana kwa sababu walipenda raha, sasa wanakutana na kifo hata kabla ya siku yao ya kukufa kufika. Na ni wazi ya kwamba kifo ilikuja kwa sababu ya dhambi, lakini Mungu ametupenda, ametuandalia mbinguni, anataka tuende huko tupumzike. Huko hakuna kifo, huko hakuna mateso. Pendwa wa dhamana, wacha dhambi. Dhambi ni mbaya sana, inapeleka watu jehanamu. Haleluya! Sasa wengine hata sasa unaona maisha mzuri ni ya kulewa. Wacha nikuambie, kuna wale ambao wamekunywa pombe wakakufa kabla siku zao za kukufa kufika. Yaani maisha yao ikakuwa fupi sana kwa sababu tu ya kupenda raha ya shetani. Ati sasa we kazi yako ni kutoka kila asubuhi, unakaa unakunywa pombe asubuhi, unakunywa pombe mchana, unakunywa pombe saa 7, unakunywa pombe usiku, hadi imesambaratisha maisha yako. Saizi sasa umeshakonda, mwili imeisha, umeanza kugonjeka, mapafu imeisha. Yaani sasa wewe uko tu, hata huna nguvu, kwa sababu tu ya kupenda anasa za ulimwengu za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha niwaambie tena ya mwisho. Kuna wale wapendwa wenye walikuwa huko kwetu, walikuwa brothers na walikuwa na kunywa pombe, lakini huyu the last born brother ndiye alikuwa mlevi, anakunywa kila siku, anakunywa, akirudi kwa boma anasumbua, anasumbua mama yake, anasumbua. Aliendelea kukunywa pombe na kukunywa na kukunywa na kukunywa. Hatimaye siku moja akakunywa pombe, akarudi kwa nyumba, akaleta violence. Akaleta violence na mama yake, akaenda sijui akavunja mguu ya ng'ombe. Sasa brother yake akakuja akamtandika, akamtandika, akamwambia leo nakuua. Alimtandika. Baada ya hapo, huyu ndugu aligonjeka, akapelekwa hospitalini kwa muda mfupi sana, after a short period of time, baada ya muda mfupi sana alipata kuaga na akakufa hivyo. Pendwa, hiyo ndio thawabu ya maisha ya dhambi na anasa ya dunia ya hii ulimwengu. That is the reward of the wickedness of this life. Kwa hivyo siku ya leo mpendwa, nyenyekea mbele za Mungu, wacha kutenda dhambi. Wacha kutenda dhambi. Wacha kufurahisha shetani. Shetani kazi yake ni kukupeleka watu jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Mungu apate kuwabariki, na siku ya leo chagua kumfuata Yesu Kristo, wacha dhambi, okoka, tembea katika utakatifu. Mungu atakusaidia, atakuingiza mbinguni. Mbinguni huko hakuna mateso, huko ni kufurahia maisha, ni kukula na kukunywa na kuishi maisha mazuri. Huko hakuna kilio, hakuna kifo, hakuna shetani huko wa kusumbua watu, hakuna kugonjeka huko. Mungu ametuandalia mahali pema mbinguni.
Na ni tu kwa wale ambao watatii neno lake, wale ambao watawacha dhambi na wampende, hao tu ndio watapata kupumzika milele katika ufalme wa Mungu Baba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maisha bila Yesu Kristo ni bure, ni batili, haiwezi kukusaidia. Hata kama uko na pesa mingi, hata kama uko na kila kitu, uko na gari, uko na nyumba mzuri, uko na bibi mzuri, uko na bwana mzuri, uko na watoto, bila Yesu Kristo ni bure, bure bilashi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha bila Kristo Yesu ni bure, haiwezi kukusaidia. Asifiwe Mwokozi. Kwa hivyo siku ya leo chagua kumfuata Yesu Kristo, chagua maisha katika wokovu, chagua kumpenda Mungu, kwa sababu Mungu amekuwa very kind to you. And the kindness of God does not mean that you be stubborn and continue persisting in doing evil, in pleasing the devil, in loving the devil. Hallelujah. Praise the Lord. The kindness of God means repentance, that today you choose to repent and turn away from your wickedness and turn away from your evil, from the wickedness of this life. Receive Jesus Christ as Lord and Savior and start a new journey in Christ Jesus. The Lord bless you, beloved people. Hallelujah. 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 God bless you all. God keep you. May the Lord be with you all. The Lord bless you all indeed. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Mimi nawakaribisha siku ya leo mupate kumfuata Yesu Kristo. Hiyo tu ndio suluhisho yenye itakuletea, yaani hiyo tu ndio itakuletea suluhisho katika maisha yako. Pengine huko unateseka, maisha imekuwa ngumu, unashindwa ufanye nini. Siku ya leo fuata Yesu Kristo, jipeane katika Kristo Yesu, peana maisha yako katika Kristo Yesu. Surrender your life, jisalimishe katika Kristo Yesu, salimisha maisha yako katika Kristo Yesu na atakusaidia. Yesu Kristo atakusaidia. Usijinyonge, usijitie kitanzi, usikunywe sumu ama ujiue kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Yesu Kristo ndio suluhisho katika haya maisha. Tumainia Bwana Yesu, mpende Mungu, atakusaidia. Hata kama ni pesa hauna kazi, haujui jinsi utakavyolipa nyumba yako, Mungu anakupenda na katika wakati wake atakusaidia. Wewe tu wacha maovu, mpende, tenda tu wema kila siku. Hakikisha unafanya tu kitu yenye inampendeza Mungu, unatembea katika njia za uhaki na utakatifu. Wewe kuwa mtiifu mbele za Mungu, hiyo tu ndio itakusaidia na uokoke tu vizuri, kwa sababu haya maisha iko na mateso wakati mwingine, lakini tukimtumainia Bwana Yesu anatuokoa, anatusaidia na hatimaye atapata kutupeleka mbinguni. Kwa wale ambao watakuwa waaminifu kumfuata Yesu Kristo, watapata mapumziko mbinguni, watapata kupumzishwa mbinguni milele na milele, na watasahau mateso yote ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu awabariki sana. Shalom, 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 shalom.